Chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, chini ya waziri mwenye dhamana Waziri Dorothy Gwajima, na chini ya mwenyekiti wangu wa taifa SMAUJATA Mheshimiwa Sospeter Mosewe Bulugu, niko hapa kuwaambia hivi: ukatili wa kijinsia haukubaliki, ushoga haukubaliki, vitendo vya ulawiti havikubaliki, na masuala ya kubakana hayakubaliki.
Huyu ni Kamishna Taifa SMAUJATA Hashim Omar Ramadhani alipokuwa katika zoezi la ugawaji wa kompyuta, kiti cha mkuu wa shule na kichapishi yaani printer katika shule ya sekondari Hama iliyopo kata ya Kitangiri wilaya Ilemela mkoani Mwanza. Amewaasa wazazi kutofanya ukatili kwa watoto ili kuepukana na kuwafundisha tabia zisizo njema. Kamishna Ramadhani amesema kuwa ahadi hiyo ya kuisaidia shule aliitoa na ametimiza ili kuepukana na siri za shule hiyo kuvuja kutokana na kutokuwa na vifaa vya stationery.
Nilialikwa kuja kugawa vyeti kwa wanafunzi mwaka juzi, mwaka jana. Katika ile risala nikaambiwa mitihani inaenda kuchapwa kona Bwiru, nyingine mpaka Isamilo, nyingine mpaka wapi. Mwisho wa siku siri zinafanyaje? Zinatibuka. Wakaomba haya mambo yote yafanyike shuleni ili ufanisi zaidi uwepo. Nikawaambia mimi sina hela, lakini nina watu. Nitapambana kadri ya uwezo wangu, nitapata nitakachokipata na nitakileta kwa sababu nimewaahidi. Nafikiri sasa ni mwaka, lakini wasema ahadi nini? Ni deni. Ni heri nusu shari kuliko shari kamili. Nimeleta kidogo hiki, naomba mkipokee. Nimeleta printer ya kisasa kabisa, nafikiri mnaiona. Hii ni digital. Mwalimu akawa anatumia vitu vya kisasa, au kama ni secretary alafu amekalia kiti cha mbao. Kaona ngalata na kiti kidogo kakunesanesa kawepo.
Mbali na ugawaji wa vifaa hivyo, ameuomba uongozi wa shule hiyo kuweka vibao vya kupinga ukatili ikiwa ni njia ya kutokomeza ukatili kwa watoto mashuleni.
Shule hii sijaona vibao vya kuridhisha vinavyopinga ukatili. Naomba niseme, kila ninakopita naona speak English, speak English. Sioni usimchape mtoto kupitiliza. Naomba vibao vinavyohamasisha matendo ya ukatili kuyapinga viwepo shuleni hapa. Lakini akina mama ambao ndo wazazi, matendo ya kuwa na madanguro ya kuuza wadada hatutaki. Wapo akina mama wanauza madada, ana chumba ameweka wasichana kama wanne, unakuja unachagua. Hii biashara ipo Tanzania, ukikamatwa umeisha. Vitoto vinasogea mlangoni kusikilizia anachokisikia, umenivuta, umenivuta nini, umenivuta, niachie. Matokeo yake ile mtoto anaenda kusimulia watoto jirani. Ndugu zangu, miundombinu ya makazi yetu sio rafiki sana. Unakuta tuna chumba kimoja, mwingine chumba na sebule. Yale mambo ya wakubwa, subiri basi hata watoto waende shule. Mnawahamasisha watoto kujifunza mambo ambayo si sahihi kwa wakati huo.
Kuzuia ukatili ni jukumu la kila Mtanzania ili kuwa na nchi yenye upendo na amani. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.